Hatimaye mzidi kuwa hodari
Katika Bwana
na katika uweza na nguvu.
Miezi iliyosalia, in the name of Jesus, tunaombea nchi hii amani katika siasa, katika uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, amani yako na itawale. Biblia inasema heri taifa ambalo Mungu wa Yakobo ni tumaini lao. Wewe Mungu wa Yakobo ndiye tumaini la nchi la Kenya katika jina la Yesu. Hata katika kuchagua viongozi tunajua wanatoka kwako. Tunaomba wakati tunapiga kura, tuweke kura zetu mahali kura yako iko katika jina la Yesu. Tusaidie Jehova, tuongoze Jehova, tupiganie Jehova, tuangazie uso wako katika jina la Yesu. Usiache fimbo ya mdhalimu itawale juu yetu, usiache maovu yatawale juu yetu. Turehemu na utuokoe, na jina lako likatukuzwe milele na milele yote katika jina la Yesu. Asante kwa ibada. Shangilia Bwana wa mabwana, tunakushangilia Jehova Nisi, tunakushangilia Ebeneza, maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Ibada hii twaiweka kwako Bwana, uwepo wako na utawale, mapenzi yako na itendeke. Asante Jehova Gai, mambo yote tuliyo nayo mchana wa leo tunaamini yanafanikiwa kwa sababu wewe uko pamoja nasi na unatuneemisha katika jina la Yesu. Asante Jehova Mungu, utukufu wote ni wako Bwana. Tuomba damu ya Yesu ikazidi kutufunika, nguvu zako zikazidi kutulinda, malaika wako wakazidi kutuhudumia. Asante Jehova Mungu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Nataka kuongea neno la Bwana dakika ambazo zimesalia. Naongea kuhusu shukurani, kushukuru. It is very important kuwa watu wa shukurani katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Kama kuna kitu shetani anaenda akifanya nyakati zetu ni kufanya watu wakose shukurani na wakuwe na manunguniko mengi na mateta mengi. Tuombe Mungu atusaidie. Haleluya. Maana ni neno la Mungu limesema siku za mwisho watu watakuwa wenye kukosa shukurani. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kujiombea ya kwamba Mungu nisaidie niwe mtu wa kushukuru katika maisha yangu. Praise the name of the living God. Niwe mtu wa kutambua wema wako na uzuri wako juu ya maisha yangu despite ya hali na mambo ambazo naweza pitia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kuwa watu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Zaburi ya 100 mstari wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, mshukuruni, lihimidini jina lake. Praise the name of the living God. Huyu mwandishi anasema unapoenda mbele za Bwana, kama kuna kitu unatakana kupea first priority ni kuwa na shukurani na sifa kwa Mungu. Praise the name of the living God. Na ndiye anasema ingieni malangoni mwake, hata kama mambo haijaenda vile ulifikiria, hata kama vitu havijafanyika vile ulipanga, unapoingia malangoni mwa Mungu unaingia na shukurani. Amen. Unaingia kwa kulisifu jina lake. Praise the name of the living God. Maana hiyo ndio kitu Mungu anatafuta na anatamani despite of every situation in our lives. Amen. Anataka watu ambao wanamshukuru, anataka watu ambao wanamuappreciate katika maisha yao. Praise the name of the living God. So neno la Bwana nasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Praise the name of the living God. Ni vizuri kuwa watu wa shukurani. Sisi ambao Mungu ametukomboa, sisi ambao Mungu ametuita, wapendwa, tuna sababu ya kushukuru Mungu despite of every challenge in our God is in control. Tunajua God is in concern of our lives. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 107 mstari wa kwanza pale. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa pili, na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Amen. Maandiko yanasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Na maandiko yanasema hii na isemwe na wale waliokombolewa na Bwana. Amen. Wale ambao Bwana amewakomboa, wale ambao Bwana amewachagua, wale ambao Bwana amewaita, na wamtolee Mungu shukurani. Praise the name of the living God. Maana amewaokoa na mkono wa mtesi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. So tunahitaji kuwa watu wa shukurani. Tunahitaji kuwa watu ambao wanatambua wema na fadhili za Mungu katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Ndio umegonjeka, lakini Mungu amekusaidia. Amen. Ndio umekuwa na madeni, lakini bado Mungu amekupa neema. Haleluya. Ndio umekuwa na uzito fulani, lakini bado kuna vile Mungu amefanya, haujalemewa. Praise the name of the living God. So unahitaji kutoa shukurani. Amen. Na sifa kwa huyu Mungu hata kwa hali zile ambazo umepitia, kwa sababu hajakuacha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Bwana linasema mjapopita katika maji mengi haitawagharikisha. Kumaanisha Mungu kuna wakati hatazuia maji, ataruhusu ikuje, lakini hautagharikishwa. Utapita kwenye moto na hautateketea. Praise the name of the living God. Kuna wakati Mungu hatazima moto, ataruhusu moto ziwe. Amen. Lakini anasema hata zikiwa hautateketea. Praise the name of the living God. That's why tunahitaji kuwa watu wa shukurani. Amen. Kwa hali zote na mambo yote, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Praise the name of the living God. Nataka tusome neno lingine katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 14, alafu turuke tusome 14 na 15, alafu tuende mstari wa 22 na 23. Unaweza andika hivyo 14 na 15, alafu mstari wa 22 na 23. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mstari wa 22 na 23. Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Praise the name of the living God. Mungu alikuwa anaongea na Waisraeli kupitia kinywa cha Daudi. Daudi alikuwa nabii hata kama alikuwa mfalme. He was also a prophet. Amen. Ukisoma vitabu hivyo la Daudi utagundua alitoa unabii mpaka kuhusu Yesu. Haleluya. Anasema jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Alikuwa anatoa prophecy about Jesus. Amen. Praise the name of the living God. So hapa anatoa neno ambalo limetoka kwa Bwana. Anaambia Mungu anaongea kupitia kinywa chake. Anasema ya kwamba kama ningelikuwa na njaa, hayawani wote ni wangu. Amen. Na wanyama wote wa mwituni ni wangu, ningelienda niwachukue na nijishibishe. Praise the name of the living God. Maana Waisraeli walitoa sadaka za wanyama na walitoa sadaka zingine mbalimbali, lakini walipungukiwa na sadaka za shukurani. Haleluya. So Mungu anawaambia hapana, nataka pia munitolee sadaka za shukurani, dhabihu za shukurani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu ana desire shukurani. Amen. He desire thanksgiving from his people. He desire praise from his people. Praise the name of the living God. Kando na sadaka zote ambazo huwa tunatoa, Mungu anatamani sehemu za shukurani katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 22 anasema ya kwamba yafahamuni haya ninyi Msahau Bwana asije akawararua mikononi mwake na pakakosekana mtu wa kuwaponya. Praise the name of the living God. Kusahau, maana mara nyingi kama kuna kitu sheitani anapenda watu wafanye ni wasahau yale Bwana anafanya kwa maisha yao. Amen. Yale Mungu ametenda. Kuna wakati ulilia and God did something. Amen. Kuna wakati uliona mambo ni kama itakumaliza, but God did something. Hallelujah. So maandiko inasema wanaosahau ni hatari, maana Mungu huyu hapendi usahau kile anachofanya na maisha yako. Praise the name of the living God. Ukisoma Deuteronomy chapter 8 ambaye hatutasoma, Mungu aliondoa Israeli, mtakapokula na kushiba, kondoo wenu waongezeke, ng'ombe zenu ziongezeke, fedha zenu ziongezeke, watoto wenu wafanikiwe. Angalieni msije mukanisahau. Amen. Angalieni msije mukanisahau. Praise the name of the living God. Wakati mwingine usahaulifu huzuia watu kuwa na shukurani katika maisha yao. Praise the name of the living God. Kwa hiyo miezi 6, there are things that God has done in your life. There are interventions of God in your life. Praise the name of the living God. Kuna vile Mungu ameingilia kati mambo fulani na maisha yako. Amen. Ameingilia watoto wako. Haleluya. Ameingilia kati ndoa yako. Ameingilia kati biashara yako. Amen. Hajaacha ukose. Wengine wamekosa na wakakosa labda kabisa, lakini bado Bwana ameprovide kwako. Amen. Bado Bwana amefanya kitu katika hali yako. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Ni vizuri kutosahau. Ambia jirani usisahau. Halo? Usisahau. Hata kuna siku ulilala ukilia because there's something that was troubling you. But today you are sleeping.
Yeah, amen.
Hello? Today you are not crying. Hello? There is a day ulikuwa na kuna kichwa. Nywele ulitengeneza asubuhi lakini kufika saa 2 imeharibika, maana you are just troubled. You don't know what will I do. Amen. Nitafanya nini na jambo hili? Lakini Mungu ali make sure you are fast and you are here. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno katika kitabu cha Luka. Luka 17 kuanzia 11. Luka 17 kuanzia mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipofika katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Praise the name of the living God. Hili tukio liliwekwa kwa maandiko kusudi la kutuonyesha umuhimu wa shukurani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. That's why mwandishi wa hii kitabu aliweka hii tukio ambalo lilifanyika katika huduma ya Yesu kwa watu ambao walikuwa wamegandamizwa. Amen. Watu ambao walikuwa na masikitiko ndani ya maisha yao kwa sababu ya kushikwa na ugonjwa wa ukoma. Amen. Wengi wetu hatujaona ugonjwa wa ukoma, lakini kuna sehemu fulani za nchi yetu bado kuna ugonjwa wa ukoma. Amen. Ambao umekalia watu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa wa aibu. Halo? Ni ugonjwa wa aibu. Na watu wote walioshikwa na ukoma katika Israeli walitengwa na Spesheli ili ukiwaona kutoka mbali unajiepusha na wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wasije wakakuletea na wewe madhara. Praise the name of the living God. So watu hawa 10 walikuwa wametengwa, sijui ni miaka ngapi, sijui ni siku ngapi, lakini walikuwa wametengwa na hawakuwa na furaha wala amani wala hawakuwa na utulivu katika maisha yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja Yesu akawa anapita na walisikia habari zake na walijua vile anaweza fanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Walielewa, walikuwa wamesikia shuhuda za huyu mtu anaitwa Yesu. Haleluya. So alipokuwa anapitia kwa mpaka, maandiko yanasema ni kwa mpaka wa Galilaya na Samaria. Amen. Wale wa jamaa wakamuona Yesu, wakasimama mbali, maana hawakuwa na ruhusa ya kukaribia watu. Wakasimama mbali, wakapaza sauti zao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Amen. Tuhurumie. Ututoe kwa hii hali, ututoe kwa hii aibu, ututoe kwa hii mazingara. Amen. Praise the name of the living God. Ninaamini hata nawe kuna wakati katika miezi 6 ambayo imepita, you cried to God. Amen. Ukamwambia Bwana nisaidie kwa hali hii. Haleluya. Niitikie kwa jambo hili. Amen. Na Mungu akafanya kitu. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema Yesu akawageukia, akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Amen. Akawapa jinsi watafanya na ili wapokee uponyaji wao. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema what something happened. Walipokuwa njiani wakienda, wakatakasika. Halo? Bwana asifiwe. Hawakutakasikia mahali Yesu alikuwa. Hawakutakasikia mahali waliombea. Ninaamini hata wao uliomba vitu, lakini haukupokea vile uliomba. But on the way, God has done something. On the way, God has intervened. On the way, God has come. Praise the name of the living God. Walipokuwa wanaenda, maandiko inasema mara moja wakatakasika. Halo? Na ni kama walikuwa wameenda mbali. Amen. Mahali hata Yesu angewaona. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja alipoangalia akaona vidole vimerudi, vya miguu vimerudi, maspoti imeisha, akasema I cannot continue. Ninageuka nirudi, nimpe Bwana utukufu, nimpe Mungu shukrani, maana something has happened in my life. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Na aliporudi, ninaamini alikuta Yesu akihubiri. Bwana asifiwe. Maana Yesu alikuwa tu mtu wa kuhubiri na kufundisha. So naamini alikuta Yesu alishamaliza hiyo shughuli zao na akaenda kwa shughuli zingine. Nataka nikwambie hata mambo yako Yesu ameshamalizana nayo. Ako na shughuli zingine. Praise the name of the living God. Just continue to obey him and receive your miracle. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alikuwa kwa shughuli zingine, anaendelea. Huyu jamaa akakuja akiinua sauti, asante Mungu, asante. Yesu akauliza, what is happening? Mkutano ukataharuki, nini inaendelea? Amen. Jamaa alikuja akiinua sauti. Ndio vizuri wakati mwingine kutoaga sauti wakati Mungu anafanya mambo. Don't be silent. Amen. Raise your voice na useme ametenda. Amen. Amenifanyia, amenipigania, ameniokoa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Jamaa akaja akiinua sauti akimsifu Mungu, akafika kwenye miguu ya Yesu, akaanguka kifudifudi. Maandiko yanasema akamshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia asante Yesu kwa kuniondolea aibu. Asante Yesu kwa kuingilia kati. Ningekufa mtu wa aibu. Amen. But you have done something. You have changed my life. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema Yesu naye akaanza injili nyingine. Akauliza, kwani hawakutakasika wote? Wote waliomba, kwani wote hawakutendewa? Praise the name of the living God. Unajua wakati unakosa kurudi kushukuru Mungu anastaajabu. Kwani hakuna kitu amefanya? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ikauliza, kwani hawakutakasika wote? Kwani hakukupatikana mtu wa kurudi na kumpa Mungu utukufu ila huyu Msamaria mgeni? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini wale wengine hawakurudi? Unafikiria kwa nini wale wengine hawakurudi? Walikuwa wamemiss kwao. Walikuwa wamemiss ile groups zenye walikuwa wanakaanga nazo. So hiyo ilikuwa first priority kwao, kukimbia kwanza wawaambie we are back. We are back. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na wengine labda kwa sababu labda walikuwa Waisraeli waliona ni haki yetu, si ni mtoto yetu. Si ni mtoto yetu. Sasa tunaenda kumwambia asante ya nini? Ni haki yetu. Hata ukitendewa kitu na mtoto yako unaweza kumwambia asante. Rarely sana tuambie watoto, tunaona ni kama ni haki yetu, watoto watufanyie. Bwana Yesu asifiwe. So walisema huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu. Kwa hiyo kila amefanya ni haki yetu. Hallelujah. And they went away. Lakini huyu Msamaria, na unajua huyu sasa jamaa alikuwa na shida mbili. Wasamaria walikuwa wanahesabika kama outcast. Amen. Yeye ni outcast na matu ana ukoma. Kile kilimuunganisha na hawa jamaa wengine ni ukoma. Maana ukiwa na ukoma, hata kama ni Msamaria na wewe ni Myahudi, nyinyi mnakuwa kategori moja. Amen. Praise the name of the living God. Sasa huyu Msamaria akaona I am an outcast, nilikuwa na ukoma, alafu huyu Yesu Myahudi amenishughulikia, I will go back to him. Praise the name of the living God. Nitarudi nimshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi, akaanguka mbele za Bwana, akamtolea shukurani. Amen. Naamini kama angekuwa na vitu angempea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hakukuwa na vitu, maana alikuwa amefukuzwa, hakuna kitu angeweza kujifanyia. Amen. Praise the name of the living God. Akamshukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake. Tusome neno lingine katika Wathesalonike wa kwanza. Ni vizuri kuwa watu wanaoshukuru katika maisha yetu, na sio tu wakati pastor amepanga na anasema ni msimu wa shukurani. Let it be part of your life. Amen. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine ukiomba asubuhi, ukirudi jioni, just say today I'm just giving thanks to God. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kila wakati unalialia. Sio tu kila wakati unaombaomba. Wakati mwingine unasema na leo ninaenda tu kushukuru Bwana. Hallelujah. Praise the name of the living God. And you will see the faithfulness of God in your life. Imagine jamaa aliporudi akaambiwa, inuka, imani yako imekuponya. Kumaanisha wale watu wengine hata kama walienda, kuna vitu walipungukiwa nayo kwa sababu ya kutokuwa na shukrani na shukrani. Praise the name of the living God. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen. Shukuruni kwa kila jambo. Wakati mwingine ni ngumu kushukuru kwa kila jambo, lakini kwa nini Mungu anataka tushukuru kwa kila jambo? Wacha tupate jibu. Maandiko hujijibu. Scripture answers itself. Tusome Warumi 8 mstari wa 28 uone jibu. Kwa nini unahitaji kushukuru kwa mambo yote? Warumi 8 mstari wa 28. Tumeambiwa maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, maana tumeambiwa tushukuru kwa mambo yote, na sisi pia tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amen. In all things God works for good. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Because all things work for good kwa wale wanaompenda Mungu na walioitwa kwa kusudi lake. Hello? That's why tumeambiwa na Wathesalonike Paulo, na it's the same person who wrote this book of Romans. Amen. It's the same writer. So jibu ametupea kwa Romans ya kwa nini tunahitaji kushukuru Mungu kwa mambo yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There are things you cannot understand. But after some years you will come to know, wow, kumbe it worked for my good. Praise the name of the living God. It worked for my good. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua Yusufu aliambia ndugu zake, nyinyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema.
Ili niwatangulie niwaokoe na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ndugu za Yusufu walitaka akufe. Na hiyo jambo haikuwa nzuri. Na amini hata Yusufu alikuwa anashindwa, why? Why? Lakini alipoinuka akafika kwa kiketi akakuwa the second in command, akajua kumbe all things work together for good. Alipoona ndugu zake wanakuja kutafuta chakula akasema, wow, kumbe God alikuwa na mpango. Amen. Alikuwa na mpango, niuzwe, nitupwe kwa shimo, nichukuliwe na Potifa, niwekwe gerezani, baadaye nikuje hapa ndugu zangu wakuwe na njaa, wakuje wakute nimewasanyia chakula. Praise the name of the living God. All things work together for good. Hello? Bwana Yesu asifiwe. That's why maandiko yanatuambia tumshukuru Mungu kwa mambo yote, maana hiyo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Haleluya. Hata ile mambo hau understand. Amen. Hello? Just tell God thank you because I know you are working for my good. Even in this situation, even in this circumstance. Amen. You are working for my good because I love you and you have chosen me for your purposes. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa nataka uandike. Number one, shukurani ni kuappreciate the goodness of God or the works of God. Shukurani ni kuappreciate the goodness and the works of God. Of course, kuna wakati hata tunashukuru watu kwa sababu of the goodness and the works they have done to us. So shukurani is to appreciate the goodness and the works that have been done in your life. Yeah, right like that. The works and the goodness that have been done in your life. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ku appreciate, eh? Kudhamini mambo ambayo Mungu amefanya. Wengine tumesafiri karibu tukose ajali, but God has been so good to us. Hello? Bwana asifiwe. Yeah. Tumekutana na mambo ambayo labda ingetumaliza, but God, in his own way, he has delivered us. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Number two, we must learn to prioritize thanksgiving in our life. We must learn to prioritize thanksgiving in our life. Tunatakana kujifunza kupea nafasi ya kwanza shukurani katika maisha yetu. Learn to prioritize thanksgiving in your life. That's why maandiko imesema mnapoingia malangoni mwa Bwana, number one, muingie na shukurani. Amen. Na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni wewe utaprioritize. Hebu sikia neno ambalo Paulo anasema. Paulo anasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. I urge then, first of all, that request, prayers, intercession and thanksgiving be made for everyone. Amen. Sikia ile mambo Paulo anasema ipewe priorities. Hallelujah. Anasema request, prayers, intercession and thanksgiving. Amen. Zipewe nafasi ya kwanza. Praise the name of the living God. You should prioritize thanksgiving in your life. Usingoje wakati pastor anakukumbusha. Prioritize it. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na wakati wa shukrani kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Usingoje muda ambao kanisa inapanda ya shukrani. Hallelujah. Just prioritize it. Amen. Kuwa mtu wa shukrani. Number 3, learn to come back and thank and give thanks. Jifunze kurudi na kutoa shukrani. Learn to come back and give thanks. Jifunze kurudi na kutoa shukurani. Yesu aliuliza hakukupatikana wa kurudi. Wa kurudi. Amen. Kumaanisha tukitendewa huwa tunaenda. Amen. So anauliza hakukupatikana wa kurudi kutoa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze kuwa mtu wa kurudi na kutoa shukurani. Hata pastor ukikuja aombe na wewe na Mungu akakusaidia, just come na umwambie pastor, we pray and God has done something. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ni vizuri kurudi na kushukuru. It's very important. Kama kuna jambo lako ulihusisha pastor, akakusupport, akakusaidia ukafaulu, it's good to come and say thank you. Amen. Nilikuhusisha pastor na ulinisaidia. Hallelujah. Ama wandugu, sio pastor tu, hata wandugu wenzako. Hallelujah. Nawaambia wapendwa, Husisha kwa jambo hili, you help me and I thank you so much. Come back and give thanks. Learn to come back. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine nataka uelewe ni kwamba God values thanksgiving. God values thanksgiving. Mungu anadhamini shukurani. Mungu anadhamini shukurani. Huyu Mungu ambaye tunamtumikia anadhamini shukurani. Na kama kuna kitu moja Waisraeli walipungukiwa nayo katika safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaan ni shukurani. Amen. Maandiko yanasema walinung'unika na kulalamika. Na unajua katika kitabu cha Wakorintho maandiko yanasema tusiwe kama wao. Tusiwe kama wao. Kama wao walinung'unika na kulalamika, sisi tubadilike. Amen. Tushukuru na tumtukuze Mungu. Haleluya. Katika hii safari, maana hii safari ni ndefu, lakini Mungu ni mwaminifu. Praise the name of the living God. Mungu anadhamini shukurani. Mungu anadhamini sifa. Na ndio maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba Mungu hushuka na kuketi katika sifa za watu wake. Amen. Mungu hushuka hata katika sifa na shukurani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, na ndio unaona Yesu aliacha shughuli zote akasimama kwanza. Address shukurani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, Mungu huwadhamini wanaodhamini shukurani. Mungu huwadhamini wanaodhamini shukurani. God values those who value thanksgiving. God values those who value thanksgiving. Mungu anadhamini wale wanaodhamini shukurani. I know watu wengine walitaka Yesu, lakini Yesu akasema no, I cannot continue. Kuna mtu amerudi kushukuru. Hello? I want to give him my concentration now. Amen. So unaposhukuru Mungu anakudhamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye anasema katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 14, toeni shukurani, timizeni nadhiri zenu. 15 anasema niiteni wakati wa taabu, nitawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu anadhamini wanaodhamini shukurani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, kutoa shukurani ni ishara ya imani tuliyo nayo. It is a sign of faith that we have. Giving thanksgiving is a sign of faith. Ndio huyu mtu aliambiwa, inuka, imani yako imekuponya. Amen. Ukiwa mtu wa shukrani unaonesha imani ulionayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. It is a sign of faith that is in you. Praise the name of the living God. You know, if God can, kama si Mungu amekuwa upande wangu singeweza. The faith you have in God, the faith you have in the faithfulness of God. Hallelujah. Praise the name of the living God. So tunapotoa shukurani, it is a sign of faith that we have. Praise the name of the living God. Na Jumapili niliongea kuhusu the importance of our faith. Umuhimu wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndio inafanya the impossible to become possible. Hallelujah. Praise the name of the living God. So tukiwa watu wa shukurani, we are showing the faith. Amen. We are manifesting the faith. Hallelujah. Na ndio Yesu aliambia jamaa, your faith. Imani yake ilionekana kwa kurudi kushukuru. Akaambiwa your faith has made you well. Praise the name of the living God. Si uonyeshe imani yako kwa Mungu kwa kuwa mtu wa shukurani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Labda nimaliza na neno la mwisho wa Filipi 4 mstari wa 6. Tuko nusu ya mwaka na tunatoa shukurani pamoja na kuomba. Praise the name of the living God. So neno la Bwana linasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja kwa kila neno msijisumbue, bali muombe, msali pamoja na kushukuru. Amen. Alafu nasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Praise the name of the living God. Kwa kila jambo, hata miezi 6 iliyosalia, tusijisumbue. Halo? Tusijisumbue, wacha tuombe, Tusali na tushukuru. Amen. Kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. So inamisha uso wako umwambie Bwana nisaidie ya kwamba nikuwe mtu wa shukurani katika maisha yangu. Ambia Bwana nipe neema, nisije nikasahau fadhili zako, nisije nikasahau wema wako, bali niwe mtu anayekumbuka na kutoa shukurani zangu mara kwa mara kwako, maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ambia Bwana akusamee mahali umepungukiwa kutoa shukurani katika jina la Yesu. Ambia Bwana nisaidie, siwezi bila wewe, nahitaji kuwa mtu wa kukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hauniachi. Wewe ni Mungu ambaye umesema utakuwa nami hata mwisho wa dahari. Wewe ni Mungu ambaye hata wakati mimi nimepungukiwa kuwa mwaminifu, unabaki kuwa mwaminifu juu ya maisha yangu. Nisaidie kuwa mtu wa sifa na shukurani kwako katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Nipe neema, niwezeshe Bwana katika jina la Yesu, ya kwamba shukurani itafurika ndani yangu, shukurani itakuwa sehemu ya maisha yangu. In the mighty name of Jesus. Naomba neema, naomba msaada wako Bwana. Roho Mtakatifu niwezeshe katika jina la Yesu. Tunaweza simama kwa miguu yetu. Inua tu mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa watu wako waliofika kusikia sauti yako. Na Bwana umenena kutukumbusha udhamana na umuhimu wa shukurani katika kukutolea katika jina la Yesu. Naombea kila mpendwa ambaye amesikia neno hili ya kwamba kutakuwa na chemichemi ya shukurani katika mdomo wake, katika moyo wake, kila wakati kwako katika jina la Yesu. Maana Biblia imetuambia hiyo ndiyo mapenzi yako kwetu katika Kristo Yesu. Tusamee mahali tumesahau, tusamee mahali hatuje kushukuru katika jina la Yesu. Bwana, hata tunapojiandaa kutoa dhabihu za shukurani kwa sababu ya miezi 6 ambayo imeisha, tuwezeshe Bwana ya kwamba tutaona matendo yako, tutaona uzuri wako na tutatoa sawasawa na vile Bwana tumeona umefanya katika maisha yetu. Bariki wazee hawa, bariki wamama hawa, bariki vijana hawa na baraka zako ambazo hazileti majuto bali zinatajirisha. Kutana na mahitaji yao, maana umetunenea tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kuomba, kusali pamoja na kushukuru, haja zetu zijulikane na wewe. Wana haja bado mbalimbali, hata kwa miezi 6 iliyosalia, kutana na hoja zao, watendee Bwana, wapiganie Bwana, ingilia kati, wacha waone ukuu na utendaji wako katika maisha yao. Ninawanenea ushindi, ninawanenea breakthrough, ninawanenea ukuu wako katika jina la Yesu. Asante maana